Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Nataka niseme jambo la ajabu sana siku ya leo kuhusu siri mojawapo kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani ya ndoa. Najua watu wengi mnapozungumza kwa habari ya watumishi wa Mungu, watu waliotumwa kukomboa mataifa, kuyaponya, ni mara chache sana mnazungumzia wazazi wao. Ni mara chache sana hamtambui umuhimu huo wa wazazi wao. Katika mwili, ukimwona mkombozi shujaa wa vita, ukamwona mtumishi wa Mungu mkubwa, awe ni mdogo, ni mkubwa, ukamwona mtu ambaye ni mpiganaji, ni rahisi sana kusahau kwa sababu ya hali unayoiona, ukasahau kwamba kuna mzazi aliyehusika kumleta mtu huyu hapa duniani. Ndio maana hata Biblia inasema kwamba anayesahau wazazi wakiwa hai amelaaniwa. Katika roho pia, ukimwona mtu anafanya mambo ya ajabu, ya kimungu, ya utukufu, ya nguvu, ya mamlaka, lazima ujue kuna wazazi, kuna watu waliosababisha awepo, walimzaa, wakamfundisha, wakamwelekeza, mwishowe naye akapewa neema hiyo ambayo ilikusudiwa na Mungu kabla hata kukutana na hawa wazazi, ili apate kuishi na kuitumikia neema hiyo ya Kristo Yesu. Mungu hutumia ndoa kuleta watumishi wake na wakombozi wa mataifa, mashujaa wa vita, ili kuyaponya mataifa, hutumia ndoa takatifu. Hivyo kabla ya kuwa na shujaa, kabla ya kuwa na mtumishi wa Mungu mzuri, hutangulia ndoa ya watu wawili. Kisha Mungu hupita katika ndoa hiyo hiyo, ndoa hiyo hiyo, kisha huandaa mtu ambaye anakuwa mtumishi wake na mkombozi wa mataifa. Haleluya. Najua mambo haya yanaweza yasiwe matamu sana kwako, yanaweza yasiwe na nguvu katika, yasiwe mazuri, lakini yana nguvu sana. Yanaweza yasiwe na furaha katika moyo wako, maana watu wengi wamezoea kusema mimi nilikuwa sawa, ndio maana niko hivi nilivyo. Lakini nataka niseme, kumbuke kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Musa. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Ndoa iliwepo. Alitangulia huyo mtu anaitwa huyo mtu katika familia ya Lawi akaondoka akamtoa binti katika familia hiyo hiyo ya Lawi. Alipomtoa binti akamchukua, na binti akachukua mimba akazaa mwana. Akaona mwana ni mzuri sana, anapendeza huyu, na akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayo mpata. Unaona? Alimzaa mtoto, ni ndoa, akazaliwa mtoto. Mungu anataka kumleta mkombozi wa taifa la Israel. Mnajua Musa alikuwa mtumishi mkubwa sana wa Mungu, mkombozi wa taifa la Israel kutoka utumwa wa Misri, atakayetumiwa kuleta taifa zima kutoka nchi ya mateso hadi nchi ya Kanaan ya maziwa na asali. Lakini Mungu hajafanya hivyo, akaitumia ndoa, akaingia katika ndoa, akasababisha ndoa iwepo, ndoa ikatengenezwa, binti akachukua mimba, akamzaa mwana, mwana mzuri sana.
Anaitwa Musa. Fikiria, alitumia ndoa. Ni siri kubwa sana. Mungu akitaka kuwaleta wakombozi, watumishi wake wakubwa katika mataifa yote ya ulimwengu, huanza na ndoa, ili kiwepo kisababishi cha kumleta mtu atakayekuwa fimbo na rungu la Mungu katika mataifa. Heshimu sana ndoa, iangalie sana ndoa. Unafanyaje? Unaishije? Unaingiaje kwenye ndoa? Nini kimefanyika ili pawepo na ndoa? Hiyo ndoa ina mpango wa Mungu, ina makusudi ya Mungu. Zingatia sana. Ndio maana amesema ndoa iheshimiwe na kila mtu na malazi yawe safi, kwa sababu ni mahali ambapo kuna madhabahu kubwa. Natumia neno hili, madhabahu makubwa sana sana ya kuleta watumishi wake duniani na wakombozi na mashujaa wa vita kwa ajili ya mataifa. Hata mimi sikujua nitakuwa mhubiri, lakini nimepita kwenye ndoa. Nikaja hapa nilipo. Siwezi kuanzia hapa, naanzia nilitoka kwenye familia, kwenye ndoa fulani, ndiko nilikozaliwa mimi. Na leo ni mtumishi wa Mungu. Mungu hutumia ndoa. Iheshimu ndoa. Ndoa iwe takatifu. Ndoa iwe na misingi ya kibibilia, misingi ya kiroho, misingi ya kimungu. Ndoa isichezewe, ndoa isitengenezwe ovyo ovyo pasipo angalizo la kimungu. Ndoa isichukuliwe kama mahali pa kupigana na vita na mambo yote. Ni mahali ambapo kuna madhabahu makubwa ambayo Mungu hutumia kuleta watumishi wake kama Musa, na pia kuleta wakombozi kwa ajili ya mataifa ya ulimwengu. Mungu akubariki kwa kuijua siri hii. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mungu awabariki sana. Amen.